Mwaka huu vibali vya kuagiza sukari vitatolewa kwa kawaida kama ilivyokuwa inatolewa, vitatolewa kwa makampuni haya yanayozalisha sukari, lakini ni mwisho. Baada ya mwaka huu, mwaka ujao, kama kutakuwa na pengo la sukari, na natumaini halitakuwepo, likiwepo pengo la sukari, mwenyekiti wa bodi ya sukari, mjipange kuagiza sukari, kwa sababu sukari yenyewe sasa inaanza kuwa kama madawa ya kulevya na umafia ndani yake. Ukishaanza kuruhusu biashara kama hiyo, hiyo biashara hiyo inaweza kusababisha uwezo wa kuchakata miwa hapo usikamilike kwenye nchi. Kwa hiyo mwaka huu tutatumia utaratibu uliokuwepo wa kuagiza sukari na niwahakikishie Watanzania watakuwa na sukari ya kutosha, ya kutosha kabisa. Kwa hiyo hata mtu akitaka kutulangua tutajua tu, lakini sukari tutaagiza ya kutosha, na itaagizwa na makampuni haya ambayo hayachakati miwa ya wananchi ya kutosha, hawa ambao hawanunui miwa za wananchi afu tutawapa, lakini ni mara ya mwisho. Mwakani tunatarajia uwekezaji utafanyika na hakuna sababu ya kwenda kwa spidi ndogo. Tutazalisha sukari ya kutosha, na tukiwa na pengo, bodi ya sukari itanunua sukari, itaagiza kutoka nje huko, kwa sababu ni by product, it is very cheap. Iagize, na ikipatikana faida tutawekeza kwenye research kituo chetu cha Kibaha kuhakikisha kwamba hizo hela zinatumika kwa ajili ya kuendelea kupata sukari ambayo ni product. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ni theme kubwa ambayo imetuleta. Tutashukuru tuende tuwaone na wakulima wa miwa. Tumekuja na tume ya umwagiliaji hapa. Tunafahamu kwa mfano, niseme haraka haraka tu, mengine tutazungumza huko mbele. Moja, kwamba hata eneo ambalo tunalima miwa sasa hivi bado hatulimi kwa utaratibu ambao ungeweza ukaongeza tija. Wenzetu wa TPC pale, nadhani profesa, kwa hekta moja
Viongozi wengi, bahati na mimi nilikuwa serikalini, nilikuwa nafahamiana nao, kwa hiyo nimeinteract nao sana. Lakini kama kuna rais ambaye ameintervene decisively kwa nguvu zake zote na kulisimamia soko la sukari, kulinda soko la ndani la sukari ili kuliepusha na vurugu ya uagizaji holela wa sukari, ni Rais John Pombe Magufuli. Sasa kupitia kwako Mheshimiwa Waziri, naomba utufikishie shukurani zetu za dhati kwamba ameweza kulidhibiti na hivyo kutoa mwanya na nafasi kubwa kwa sisi ambao tuko katika sekta ya sukari kufanya yale yanayopaswa kufanyika ili kukuza uzalishaji na kuweza kutosheleza soko la ndani na hatimaye huko baadaye tuweze kuuza hata nje, kwa sababu Tanzania ina potential kubwa sana ya sukari. Leo hii tunaweza kuwa sisi na sisi nakwambia kama watu wa sukari, Tanzania can become net exporter of sugar in this region kwa potential tulikuwa nayo, lakini kulikuwa na vurugu hapo katikati ambazo zilitufanya tusifanye hivyo. Na mfano mmoja naweza kukupa tu, sisi tulifika mahali baada ya kubinafsisha, tulikuwa tunatengeneza mpaka industrial sugar hapo.
Hivi.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.